Serikali ya Ruto ikiundwa na sisi twaiunda pamoja. Ukiwa jikoni kama vyagawanywa utakosa kujihesabu wewe. Haje kama uko sitting room wagoja, utabidi upawe vitakavyokuwa vimbaki. Na ndo majaliwa yetu sisi wa Pwani. Safari hii tunkataa Ruto antuita tujenge naye nyumba. Nyumba mbiti ya UDA. Yeye akileta simiti, si twapeleka mabloki, sasa toka huku mpaka nyumba isimame. Kwa hivyo hatuwezi kuwachwa nje tena. Huyu bwana siku hizi anaishiwa kwanza na mambo mawili. Huyu bwana ambaye akizungumza mpaka watafute maneno na tochi, sijui hata wayasema nini. Kwetu sisi wa Pwani huyu bwana ambakisha mambo mangapi? Mawili. Kwanza anchoka, la pili anchosha. Tuelewana? Kwa hivyo baba zangu na wasihi, iliyobaki hivi sasa akija pale hakuna tena kitu kingine. Hakuna, kwa sababu haji na moja lolote la kumfaa Mpwani. Ya akija nkumsimanga William Ruto, huyu atoa pesa akiwapa mashehe, huyu atoa pesa akipeleka kanisani. Yani Mungu kamuumba mchoyo mpaka cha mtu ambacho hakikuhusu wewe cha kuuma. Jamani, kule upande wa pili kule katika hawa Wakristo kuna kifungu pale cha kwamba anayetoa ambarikiwa kuliko mwenye kupokea. Na mimi nataka niwaambie Mwenyezi Mungu atamjalia huyu, na twawaombea dua ya kwamba azidi kuwafumua katika njia saba kama anavyotuahidi maadui zetu. Na mimi nilikuja nikasema huku Kwale kwamba mahali tulipofika hatutateza tena. Juzi niliwaona hapo Likoni wankuja fungua sijui ni NHIF card hapo, wankuja tia muziki, watu wateza mpaka wampiga vidiku mpaka chini. Tukiondoka hakuna moja, mwili ilikuwa ni wa William Samoei Ruto. Na kwambia kutoa ni neema, na maagano ya William Ruto na Mungu wake hakuna mtu anayejua kwamba iwampa kivipi na yeye amtolee kivipi, hakuna mtu anayejua. Lakini twajua yoyote anayepinga sadaka kwa Mungu ni mpinga Mungu. Na wewe kama ni mpinga Mungu yule bwana, wewe watu kura yako wampa, wafikiri atakuwa nini yule? Hawezi kuwa chochote. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, naibu wa rais, nimesikia watu wakisema kila wakati yuwaja, kitu ambacho hawasemi ni kwamba kila akija ankuja fanya jambo la kugeuza mwananchi katika sehemu yoyote atakayokwenda. Hivi sasa yuwasema niliwasaidia wale mabwana, ni wakati wangu wa kusaidia wanyonge. Hivi sasa pesa zianzie chini, kila mtu akifika hapo katikati tujue sisi wote mifuko iko sawa. Na sisi nataka niwaambie matatizo ya wapwani yanajulikana na uwezo wa wapwani unajulikana. Mtu ambaye tumekosa miaka nenda miaka rudi ni yule kiongozi ambaye atatekeleza ajenda ya mtu wa pwani. Tulikuwa hatujampata, lakini sasa naam, tuko naye rais ambaye yuko tayari kutupa sikio, yuko tayari kutembea nasi,